Offen Chikola ni kama Lamine Yamal.
Yeah. Kama Saka, kama Salah, ni winga wa kisasa na Watanzania wachache wanaweza kucheza winga ya kisasa kama Chikola. Unajua miaka na miaka, Oscar, kwa Tanzania tulijua hata wakati huo kaka yetu Edby Lunyamila anacheza, ukitumia mguu wa kushoto unakaa kushoto, ukitumia mguu wa kulia unakaa kulia.
Ndio. Unakaa kulia.
Lakini siku hizi dunia imekuwa vice versa. Wakina Messi walituanzishia kwamba anayetumia mguu wa kushoto inabidi akae kulia, anayetumia mguu wa kulia kama wakina Thierry Henry au Mbappe au Vinicius wanakaa kushoto. Sasa wachezaji wengi wa mudu, mmoja wapo ni Faridi, anatumia mguu wa kushoto na hawezi kucheza kulia, Farid Mussa. Wachezaji wengi sana wa Tanzania kwa sababu tangu wakiwa kwenye makuzi yao wanakuwa old fashioned mpaka leo, lakini Chikola ni winga wa kisasa na hata nilimuona nani anajaribu kucheza hivyo, Edwin Balua, mguu wa kushoto anakaa kulia. Ila Chikola mimi nashangaa kwa nini yuko national team, kwa sababu ni mchezaji ambaye amezungumza vizuri hali na kiukweli Simba, Yanga, Azam ni ngumu sana kuhusiana na wachezaji wazawa, kupeana wachezaji wazawa. Nje ya hao hizo timu tatu, wachezaji wenye ubora kwa timu nyingine, mmoja wapo ni Chikola, hata kwa idadi ya mabao yake. Yaani kupata wachezaji wazao wenye ubora, hizi timu zetu sasa hivi zina struggle sana nje, kwa sababu wenyewe hawezi kuuziana. Sababu ukitaka mwenye ubora itabidi uende Azam ukamchukue Nado Fei, au wao waje mchukue Mzinze, au uende pale Simba umchukue nani, Shomari au Shabalala. Yaani ni ngumu sana. Kwa hiyo itabidi uangukie kwenye timu nyingine. Kwenye timu nyingine quality kidogo unaweza kupata kwa mchezaji kama Chikola. Ila sasa akishakwenda baada ya hapo kuendelea kuwa na consistency, kuendelea kupambana na wageni ambao wana ubora, na yeye atangaze jina, yani awe kama vile Mzinze, ndio kibarua kinapokuja. Na sisi tumeona hata kwa ndugu zetu akina Chasambi tulikuwa tunawasifu, wamekwenda lakini wameshindwa.
Ndio.
Jana na leo. Jana na leo.